Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali ya kawaida yarejea pwani ya Tanzania baada ya kimbunga Keneth kubadili mkondo na kuelekea Msumbiji. Rais wa China Xi Jinping ameapa kufutilia mbali ruzuku inayotolewa kwa kampuni za China ambayo inazuia kuwepo na ushindani wa haki. Naam, imani yangu kwamba hujambo na jioni yako ni tulivu. Shukran kwa kuchagua kutazama Sauti Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Tunaanza Duniani Leo nchini Tanzania ambako katika mkoa wa Mtwara wakazi wamerejelea hali yao ya kawaida baada ya hofu kufuatia utabiri kwamba kimbunga kilichopewa jina Keneth kingepiga pwani ya kusini mwa Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameiambia Sauti ya Amerika VOA kuwa hivi sasa wananchi wamefahamishwa kuwa wanaweza kuendelea na maisha yao kama kawaida kutokana na kimbunga Keneth kubadilisha mwelekeo. Hali ya hewa imeonekana kuwa shwari huku wakazi wakisalia na simulizi ya jinsi walivyopokea taarifa za kimbunga kupiga sehemu hiyo.
Matukio kama haya, hata wale ambao wanatoa message kwa wananchi basi wafundishwe ama waelekezwe namna ya kulielezea tukio ili kuto kuleta mshtuko zaidi kwa wananchi, na waeleze sana watu wenye mamlaka nafikiri, yani wataalamu na watu wenye mamlaka ya kueleza haya, itasaidia kuondoa usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tumeona jana watu wamekaa kutwa nzima hawajala kutokana na kuhofia, labda mtu anahofia akirudi nyumbani kula itamletea shida au vipi. Kwa hiyo nitoe ushauri tu kwamba yanavyotokea matukio kama haya, ama inatakiwa kutolewa taarifa ya majanga, basi wale wanaoeleza wawe ni wataalamu wa kueleza, lakini pia wawe ni watu ambao watatumia lugha ambayo haitaweza kuwatisha zaidi wananchi.
Kwa hiyo hali ya jana ilivyokuwa ilikuwa kawaida sana kwa upande wangu, na tunashukuru kwa kweli kwa kuwa yani kile kilichokuwa wamesema kitatokea hakikutokea.
Mtu mmoja amethibitishwa kufa kutokana na kimbunga hicho nchini Msumbiji, huku uharibifu mkubwa wa mali ukiripotiwa kutokana na mafuriko na upepo mkali. Huduma za umeme na usafiri vimekatika katika jimbo la Cabo Delgado, kilomita 100 kaskazini mwa Pemba, upepo mkali ukiwa umeangusha miti. Kimbunga Keneth pia kimesababisha uharibifu mkubwa kwenye visiwa vya Comoros. Rais wa China Xi Jinping ameapa kufutilia mbali ruzuku inayotolewa kwa kampuni za China ambayo inazuia kuwepo na ushindani wa haki. Kiongozi huyo anaonekana akichukua hatua hiyo ili kuondoa wasiwasi miongoni mwa nchi zinazoshiriki katika mradi wake mkubwa wa miundo mbinu na ujenzi wa barabara na reli unaofahamika kama Belt and Road. Akizungumza katika mkutano wa pili wa kilele wa Belt and Road unaofanyika mjini Beijing na kuhudhuriwa na karibu viongozi 47 na wajumbe 150 kutoka nchi mbalimbali, Xi alirejelea ahadi yake ya awali ya kupunguza ushuru, kuongeza ununuzi wa bidhaa kutoka nje ya China, kufanya msako dhidi ya wizi wa haki miliki na kufungua sekta kadhaa za uchumi wa China kwa wawekezaji. Jinping ameonekana kutatua masharti muhimu ya Marekani kabla ya mazungumzo kuhusu vita vya kibiashara yanayotarajiwa kufanyika wiki ijayo. Marekani na China, nchi mbili zenye uchumi mkubwa zaidi duniani, zinaonekana kukaribia makubaliano ya kibiashara yatakayosuluhisha mgogoro wa miezi kadhaa ambao umepelekea kuwekeana nyongeza ya ushuru wa zaidi ya dola bilioni 360 kwa bidhaa zake. Mwakilishi wa biashara wa Marekani Robert Lighthizer na waziri wa biashara Steven Mnuchin wanatarajiwa Beijing Aprili 30 kwa awamu nyingine ya mazungumzo kabla ya mazungumzo zaidi mjini Washington mwezi ujao. Dhahabu yenye thamani ya mabilioni ya dola huuzwa kwa njia ya magendo kutoka barani Afrika kila mwaka kuelekea masoko ya Ulaya, Marekani na kwingineko kupitia Umoja wa Nchi za Kiarabu na Mashariki ya Kati. Habari ya upekuzi iliyoandaliwa na shirika la habari la Reuters inaeleza kwamba data za forodha za Umoja wa Nchi za Kiarabu zinaonyesha kwamba biashara ya dhahabu kwa njia ya magendo imeshamiri na kuleta hatari kubwa katika sekta ya madini Afrika. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Takwimu za forodha zinaonyesha kwamba UAE iliagiza kiasi cha dhahabu yenye thamani ya dola bilioni 15.1 kutoka Afrika mwaka 2016, ikiwa ni kiwango kikubwa sana kuliko nchi yoyote na ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka dola bilioni 1.3 mwaka 2006. Uzito wa jumla wa dhahabu ulikuwa ni tani 446 kutoka tani 67 mwaka 2006. Kiwango kikubwa cha dhahabu hiyo hakikurekodiwa katika data za mauzo ya nje katika mataifa ya Afrika. Wachumi watano wa biashara waliohojiwa na Reuters wamesema hii inaashiria kwa kiwango kikubwa cha dhahabu kinaondoka barani Afrika bila kulipiwa kodi kwa mataifa ambayo yanazalisha madini hayo. Tim Cox wa Reuters alitembelea baadhi ya machimbo ya madini nchini Ghana.
The Ghanaian government says that this unregulated artisanal mining has to stop.
Serikali ya Ghana inasema uchimbaji huu ambao hauna usimamizi lazima usitishwe. Wanasema unaharibu mazingira, unachafua mito na kuharibu maeneo ya kilimo kwa viwango vikubwa vya sumu kama vile zebaki, jambo ambalo wachimbaji wamejibu kuwa hivyo ndivyo, lakini tutafanya nini?
Ripoti za awali na tafiti zimezungumzia biashara ya magendo ya dhahabu ambazo zimechimbwa na watu ikiwemo watoto ambao hawana mahusiano na makampuni makubwa na huchimba bila kuwepo na uangalizi wa serikali. Lakini uchambuzi wa Reuters unatoa makadirio ya kiwango cha shughuli hiyo, ingawaje hakuna idadi halisi ya jumla ya thamani ya dhahabu ambayo inaondoka Afrika. Stephen Blair ambaye pia anajulikana kama Rasta ni mchimbaji madini nchini Uganda.
Tee school na mesua, but hu dɛ awofoɔ no ntumi yɛ dɛ ɛnhwɛ mewɔ school no nyinaa no, ɛna mewɔ school nyinaa na me nyankopɔn no ebi mo yɛ small scale mining no.
Unapopata dhahabu, tunaichukua kuipeleka mjini Tarkwa kwa sababu huko ndiko kwenye wanunuzi. Dhahabu ina thamani kubwa. Hata kiwango kidogo tu cha dhahabu kinaweza kukupatia fedha nyingi ili kuihudumia familia yako.
Reuters imetathmini kiwango cha biashara haramu inayofanywa ukilinganisha na kiwango cha jumla cha dhahabu kinachoagizwa na UAE na kile ambacho mataifa ya Afrika yanaripoti kuuza nje. Makampuni ya uchimbaji madini barani Afrika yameiambia Reuters kuwa hawajapeleka dhahabu yao UAE, ikiashiria kuwa dhahabu inayoagizwa kutoka Afrika inatokea katika sekta nyingine ambazo si rasmi. Mbinu zisizo rasmi za uzalishaji dhahabu ambazo hujulikana ni uchimbaji mdogo mdogo zinaongezeka kote ulimwenguni. Wameweza kutoa kipato cha kujikimu kimaisha kwa mamilioni ya Waafrika na kuwasaidia baadhi yao kujipatia fedha nyingi kuliko ambavyo wangefanya katika biashara za kawaida. Lakini mbinu zao hizo zinafanya kemikali kuingia katika maeneo mengine kama vile ardhi na kwenye mito. Serikali za Kiafrika kama vile Tanzania, Zambia na Ghana wanalalamika kwamba dhahabu hivi sasa inachimbwa kinyume cha sheria na kusafirishwa kwa magendo kutoka katika nchi zao, na hili linafanyika kwa kiwango kikubwa, na mara nyingine ni operesheni za kihalifu na mara nyingi zina gharama kubwa kwa binadamu na mazingira. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema kwamba amani na usalama katika peninsula ya Korea itategemea kabisa juu ya jinsi Marekani itakavyochukulia mambo katika siku za mbele. Kiongozi huyo alisema hayo wakati wa mkutano wake wa jana na Rais Vladimir Putin wa Russia. Kim ameondoka mjini Vladivostok mashariki mwa Russia hii leo baada ya mazungumzo yake baada ya chakula cha mchana na gavana wa jimbo la Primorye. Mazungumzo hayo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya Putin na Kim yalikuwa na lengo la kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi zao katika kuhakikisha amani na usalama kwenye peninsula hiyo ya Korea. Wanachama wa vuguvugu la Koti Manjano kusini mwa Ufaransa wanasema kwamba Rais Emmanuel Macron hajajibu matakwa yote ya wananchi alipozungumza na waandishi wa habari hapo jana. Kiongozi huyo wa Ufaransa ameahidi kupunguza kodi inayolipwa na wafanyakazi katika juhudi za kukabiliana na maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika na vuguvugu hilo la Koti Manjano kupinga sera zake za kiuchumi. Katika moja ya mikutano yake muhimu na waandishi wa habari nchini humo tangu alipoingia mamlakani, Macron aliahidi kuharakisha programu yake muhimu ya mageuzi ya kiuchumi. Alisema kwamba mpango huo utaleta mabilioni ya euro na kugharamia na kuondolewa kwa nafuu za kodi zilizopatiwa makampuni na mashirika makubwa, ongezeko la saa ya kufanya kazi na kupunguza matumizi ya serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Jorge Arreaza amesema kwamba kundi la wanajeshi wa Russia lilitumwa nchini humo ili kuimarisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili. Ndege mbili za kijeshi kutoka Russia zilitua nje kidogo ya mji wa Caracas tarehe 23 mwezi jana, zikiwa zimebeba wanajeshi 100 kwa mujibu wa vyombo vya habari, ikiwa ni miezi miwili baada ya utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani kutangaza kwamba hamtambui kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro ambaye anakumbwa na mzozo kama rais. Na meya wa mji mkuu wa Canada, Ottawa, ametangaza hali ya dharura kufuatia mafuriko ambayo yanatishia maisha ya wakazi wa mji huo. Haya yanajiri huku mamlaka za mji wa Quebec zikitoa tahadhari kwamba huenda bwawa kubwa lililo katika mji huo likavunjika na kusababisha hasara kubwa. Waziri Mkuu Justin Trudeau aliwatembelea waathiriwa mafuriko hayo katika miji ya Gatineau na Quebec na kusema kwamba jamii ni lazima zitafakari mabadiliko ya hali ya hewa kwa sababu majanga kama hayo yataendelea kushuhudiwa mara kwa mara. Serikali imetangaza kwamba angalau mtu mmoja amekufa na zaidi ya 900 kulazimika kutoroka makwao kutokana na mafuriko katika jimbo la Quebec.
Ni mkusanyiko wa habari kuu za dunia ukisomewa na BMJ Muridhi. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tuelekee DRC ambapo viongozi wa Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanataka DRC kushirikiana na Uganda katika kuangamiza makundi ya wapiganaji ambayo yametekeleza mashambulizi na mauaji katika sehemu hizo kwa muda mrefu sasa. Uganda imekanusha taarifa za baadhi ya viongozi wa DRC kwamba imekuwa ikiunga mkono makundi ya waasi hasa kundi la Allied Democratic Forces ADF wanaotekeleza mashambulizi ya kila mara mjini Beni. Balozi wa Uganda nchini DRC Brigadier Dick Olum badala yake anataka serikali ya DRC kuruhusu wanajeshi wa Uganda kuingia nchini DRC kwa vita dhidi ya waasi wa ADF.
Yaani ADF ni vikundi vya vipingamizi ambavyo walitoka Uganda. Walipokuja hapa mara nyingi serikali ya Kongo ilifanya pamoja na serikali ya Uganda. Tukajaribu kuwapiganisha. Lakini kwa ile nguvu ya kuwapiganisha wakabakia Kongo na hawakuweza kurudi kule. Na tunategemea kwamba ilikuwa kazi ya Kongo kuwapiganisha. Lakini hata hivyo serikali ya Uganda kwa mheshimiwa ambassador iko tayari kukubaliana na Kongo kwa njia yoyote ya kuwapiga. Sio kwamba serikali ya Uganda imetuma ADF kuja wapi? Kongo, hapana. Wanapata Kongo ni sehemu kubwa ya kuishi. Ndio maana wanakuja hapa.
Ni Dick Olum, Brigadier ambaye ni balozi wa Uganda nchini DRC. Maafisa wa usalama wa Yemen wanawashikilia wahamiaji zaidi ya 3,500 kutoka Afrika walioingia nchini humo kinyume cha sheria, huku mipango ikiendelea kuwarudisha katika nchi zao. Wahamiaji hao ambao wengi wao wamekimbia vita na umaskini katika nchi zao wanashikiliwa kwa muda katika uwanja wa mpira wa miguu katika mji wa kusini wa Yemen wa Aden. Wamekuwa wakipatiwa chakula na maji na mashirika ya misaada ya Emirati Red Crescent na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia uhamiaji IOM. Yemen ni njia ya wahamiaji wengi kutoka Afrika kuelekea katika nchi tajiri za Kiarabu kutafuta maisha bora.
نبغى سفر، ما نبغى جالس يمن.
Hii yote ni kwa sababu tunataka kusafiri, hatutaki kukaa Yemen. Tulianza safari siku ambayo hakukuwa na mapigano na tukachukua njia ya Yemen mpaka Saudi. Lakini sasa Yemen ina matatizo mengi. Watu wanauawa na risasi kila sehemu.
Idadi kubwa ya wahamiaji waliokamatwa wanatoka Ethiopia na Eritrea ambazo zinaaminika kuwa na asilimia 92 ya wahamiaji wote wanaoingia Yemen kutoka Afrika, kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2018 ya shirika linaloshughulikia uhamiaji duniani IOM. Mfanyikazi wa IOM Olivia Headon amesema msaada unahitajika kwa wahamiaji hao.
We're here at a football stadium where thousands of migrants have been brought.
Tupo hapa katika uwanja wa mpira mjini Aden ambapo maelfu ya wahamiaji wameletwa. Hali ni mbaya, kwa hiyo tunafanya kazi na washirika wetu wa Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine kuona tunavyoweza kusaidia huduma muhimu. Hapa sio suluhisho la kudumu. Chochote kitakachotokea, ikiwa watapelekwa sehemu nyingine ama kupewa msaada wa aina fulani, lazima hayo yafanyike kwa ubinadamu.
Hii ni Duniani Leo, tunarudi baada ya matangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hali ya kawaida yarejea pwani ya Tanzania baada ya kimbunga Keneth kubadili mkondo na kuelekea Msumbiji. Rais wa China Xi Jinping ameapa kufutilia mbali ruzuku inayotolewa kwa kampuni za China ambayo inazuia kuwepo na ushindani wa haki. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani imetangaza wiki hii kwamba inasitisha kibali kilichotolewa kwa nchi tano kuendelea kufanya biashara ya mafuta na Iran baada ya Iran kuwekewa vikwazo. Washington imezitaka nchi hizo kusitisha biashara na Iran, la sivyo nazo ziwekewe vikwazo. China na Uturuki ambazo ni wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Iran wamepinga hatua hiyo na kudai kwamba utawala wa Rais Donald Trump unatumia vikwazo kupima sera zake za kigeni. Mwandishi wetu wa ikulu ya Marekani Patsy Widakuswara ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Harrison Kamau.
Uamuzi huo wa Marekani ni mkubwa katika kusitisha usafirishaji nje wa mafuta ya Iran. Mapema wiki hii utawala wa Rais Trump umetangaza kuondoa kibali kwa nchi za China, India na Japan, Korea Kusini na Uturuki ambazo zinaendelea kununua mafuta ya Iran baada ya Washington kuondoka katika mkataba wa nyuklia wa mwaka wa 2015 na Teheran Mei mwaka jana na kuweka vikwazo. Kama hazitafuata nazo pia zitakabiliwa na vikwazo vya Marekani, amesema waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo.
Any nation or entity interacting with Iran should do.
Taifa au shirika lolote litakaloshirikiana na Iran lichague. Hatari zake haziwezi kuwa na mafanikio.
Katika kushughulika na wapinzani, mara nyingi utawala wa Trump unageukia kuweka vikwazo vya kipekee badala ya kujenga ushirikiano wa pamoja kushinikiza nchi inayolengwa kubadilisha tabia yake. Wanasema hayo baadhi ya wachambuzi. Bill Reinsch, mchambuzi wa kituo cha maswala ya kimataifa na kijeshi CSIS, anasema
It will not make things better, it will make them worse.
Haiwezi kuyafanya mambo kuwa mazuri, itayafanya kuwa mabaya. Itatenganisha nchi tano ambazo zinahusika kwa karibu.
China inanunua takriban nusu ya mafuta ya Iran na imepinga vikali hatua ya Marekani, anasema msemaji wa wizara ya nje Geng Shuang.
Ushirikiano baina ya China na Iran uko wazi, uwazi unaostahiki na halali, na hivyo unahitaji kuheshimiwa.
Uturuki, jirani wa Iran, pia imelaani uamuzi wa Marekani.
Kisiasa sio sawa, kimaadili sio sawa, kibiashara sio sawa kabisa.
India ambayo ni mnunuzi wa pili kwa ukubwa wa mafuta ya Iran imeonyesha kwamba itafuata masharti ya Marekani, lakini siku za nyuma ilipuuzia vikwazo kwa kutumia mfumo wa malipo ya rupii badala ya dola. Nchi ambazo hazitakubaliana zinaweza kuchagua kufanya mashauriano, kulipiza kisasi, au kwa vile malipo yanafanywa na makampuni binafsi pia zinaweza kudanganya, anasema Bill Reinsch wa CSIS.
It will be hard for the U.S. administration.
Itakuwa ni vigumu kwa utawala wa Marekani kuchukua hatua dhidi ya meli za mafuta za binafsi zenye kumilikiwa na makampuni binafsi zenye kusafiri chini ya bendera za kigeni. Hilo litasababisha mvutano wa kidiplomasia kama watajaribu kufanya hivyo.
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukrani Kamau. Mtazamaji, inafahamika barani Afrika kwamba wanawake ndio uti wa mgongo wa uchumi wa bara hilo na wengi wao ndio wanaosimamia familia na jamii. Maafa yanapotokea, wanawake huwa na nafasi ya pekee katika usaidizi. Waandishi wa VOA Karina Chodari na Amancio Miguel walitembelea mji wa Beira, Msumbiji, kuangalia wanawake walivyoathirika na nini wanafanya baada ya mafuriko. Aida Isa anasoma ripoti kamili.
Hapo Machi 14, kama walivyokuwa wanawake wengine katika jamii hii ya eneo la katikati ya Msumbiji, Julia Thomo hakulala. Upepo na mvua kali uliharibu mji huu kamili. Akiwa na umri wa zaidi ya miaka 90, ni mdhaifu na haoni vizuri. Kama wengine wengi, Thomo alikimbilia katika makazi ya muda ya shule ya sekondari. Mpaka sasa haamini kuwa aliweza kuogelea hadi nyanja za juu huku akiwa amemshikilia mjukuu wake. Alipata majeraha akiwa kwenye maji. Wanawake hapa wanafahamu kuwa Maafa yanapotokea, basi wana jukumu la kuujenga upya na kurudisha mji wao kama ulivyokuwa. Katika kitongoji cha Ngau, nje kidogo ya mji wa Beira, Fatima Jesu Basopo anawasaidia watu wanaohitaji msaada katika jamii yake na pia wazee.
Xanisa papai. Xanisa ni n'wana u hava ni siku lona ku ta
Wanakabiliwa na maisha magumu sana, hawana watoto ama wajukuu, hawapati chakula cha kutosha wala makazi. Ni shida kubwa.
Katika kambi hii, Ana Pires ambaye aliona nyumba yake ikianguka, anawapikia chakula watu wengine wasio na makazi. Ana ndoto ya kuona maisha bora siku za usoni.
E muito triste, mas é para agradecer a Deus.
Inasikitisha sana. Namshukuru Mungu, Mungu atatusaidia. Tutarudi kwenye hali yetu siku za usoni. Najiona nikijenga upya. Mungu atatupatia nguvu.
Watu ambao wameathirika vibaya na kimbunga cha Idai wapo katika makambi ya muda, lakini wengine wameachwa nyuma.
É assim como
Ni kwa sababu nina watoto wengi, ni ngumu kwangu kwenda kule.
Akiwa na miaka 32 na watoto 9, Aida Jao amerudi tena kwenye biashara ya kuuza samaki katika soko la Beira, lakini hapati chakula cha kutosha.
Siku hizi hakuna pesa, kimbunga kimechukua hela zote. Watu hawana fedha za kutosha kununua chakula, wala hawana chakula cha kutosha.
Aida Jao, Julia Thomo, Ana Pires na Julia Basopa ni baadhi tu ya wanawake wanaosaidia na kulisha familia zao baada ya kimbunga Idai. Hawakati tamaa, watu wengi wanawategemea wao. Aida Isa, VOA, Washington DC.
Serikali ya Kenya inanuia kuwapatia raia wake makazi, na kufanikisha hili, raia wenyewe watahitajika kuchangia kupitia mishahara yao. Je, wanalizungumziaje swala hili?
Mimi naonelea wananchi wameendelea kuumia zaidi. Hii pesa isikatwe, serikali itafute mbinu nyingine ya kuangalia mapeni ya kujisaidia, lakini sio kukata mishahara kwa watu, kwa sababu watu mpaka sasa wamefinyika zaidi.
Mwananchi wa kawaida tunajaribu, lakini at the end of the day ni hao wenyewe ni wana gain kivyao, hao wenyewe wanatumia hiyo pesa kwa matumizi yao wenyewe.
Sisi wa Kenya kile tuko na shida nayo ni ufisadi ambao umekita mizizi katika Kenya hii. Rais anasema anapambana, lakini hakuna mtu tunaona anaenda kotini kwa ajili ya hizi corruptions. Kwa hivyo hii mambo ya manyumba kukata mshahara kwa wafanyikazi ambao wa serikali na wengine wa private, hii ni corruption nyingine tunaona tu.
Itakuwa ni vigumu kwa sababu ukiangalia mapato ya watu wengine ni madogo, na ukiangalia maisha ni magumu. Ukiangalia hivi sasa, yani mambo mengi yako hai, unakuta hata huo mshahara mtu anaupata anajaribu kubambanya.
Tumeona hata manyumba mingi za maserikali, wale wanaofaidika ni wale wabwenyenye, kusema kwa lugha ambayo inaeleweka, na sisi mara hii kama sisi wenyewe hatufaidiki. Kwa hivyo tunaipinga.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Haya, uhondo wa wikendi ni spoti, na basi tuteremke viwanjani sasa kwa habari za spoti na Sunday Shomari. Sande, ni nini kinaendelea wikendi hii?
Asante sana Kenneth Bwire. Kinachoendelea weekend hii katika kona ya michezo, tuelekea moja kwa moja huko Afrika ya Kusini ambapo mashindano ya ubingwa wa riadha nchini humo yanafanyika, na hapo jana Caster Semenya alipata ushindi katika mbio za mita 5,000 huku akiwa anasubiri matokeo ya vipimo. Vipimo hivi ni vya kiwango cha homoni ya kiume mwilini mwake. Semenya alipata ushindi huo akitumia muda wa dakika 16 sekunde 5 na nukta 97 katika siku ya ufunguzi wa mashindano hayo, ambayo ni kipimo muhimu sana kwa timu ya nchi yake inayojiandaa hivi sasa kwa michuano ya dunia itakayofanyika huko Doha mwezi Septemba. Semenya alishiriki kwa mara ya kwanza katika mbio hizo za masafa marefu ambayo hajawahi kushiriki baada ya kufanikiwa kuingia katika fainali za mita 1500. Hii leo akitumia dakika 4 sekunde 30 na nukta 65, ikiwa ni kiwango chini ya kiwango chake Na chama cha riadha duniani IAAF kina utaratibu wa kuwataka wanariadha wa kike wenye jinsia tofauti kupunguza kiwango cha homoni za kiume kwenye damu zao kwa muda wa miezi 6 kabla ya mashindano ili wawe na uwiano sawa na wasichana wenzao katika mashindano. Na kwingineko basi, mchezaji machachari wa timu ya Manchester City Raheem Sterling amepewa tuzo ya heshima ya mwaka huu ya taasisi ya michezo ya BT kwa kuchukua hatua ya kuzungumza juu ya masuala kadhaa ya kijamii ikiwamo kupinga ubaguzi. Sterling alipewa heshima hiyo kubwa kwa kupambana na ubaguzi katika michezo na kutaka hatua zaidi kuweza kuchukuliwa. Alisema mwezi huu kwamba wachezaji wengi zaidi wanatakiwa kuzungumza kupinga hali hiyo, kuondoa ubaguzi katika michezo. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 24 pia amesaini manifesto maalum mapema wiki hii akipendekeza kwamba vilabu lazima vipewe adhabu ya kuondolewa pointi 9 na kuamriwa kucheza michezo mitatu katika uwanja wa ndani kama washabiki wao wakijihusisha na vitendo vya kibaguzi. Sterling ambaye alianzia na kilabu cha Liverpool amesema amefuata mfano wa kapteni wake wa zamani huko Anfield, Steven Gerrard, ili aweze kuwa mfano kwa jamii. Hivi karibuni vimekuwapo vitendo kadhaa vya kibaguzi katika ligi za soka za Ulaya vikionyesha washabiki mbalimbali wa timu hizo wakifanya vitendo hivyo. Haya basi, na sasa tuelekee katika ligi ya soka ya Uingereza, Premier League. Mambo yakoje leo? Macho na masikio ya soka ya mashabiki yataelekezwa huko Anfield, ambapo usiku wa leo vijana wa Liverpool wanawakaribisha Huddersfield katika mchezo ambao ni lazima Liverpool washinde. Wekundu hao wa Anfield wamekuwa katika hali ya juu ambapo mpaka sasa wamekusha michezo 9 mfululizo katika michuano yote, huku wakiendelea kufukuzana vikali na mabingwa watetezi wa ligi hiyo Man City ambao wanataka kushikilia au wakishikilia uongozi wa ligi hiyo. Itakumbukwa Jumatano usiku Liverpool walikuwa wakiomba Manchester waifunge Manchester City, lakini dua zao zikawa sawa na kuku kutompata mwewe. Man City waliibuka washindi na kurudi kwenye usukani wa ligi hiyo. Wakati huo wapinzani Huddersfield wakiwa tayari wamekwisha daraja, wanacheza mechi hiyo bila kujali nini kitatokea. Wanaingia kwa kazi moja tu, kuweka heshima kwamba wameshuka daraja, lakini wanaweza kupambana na vigogo wa ligi hiyo ama kuwatibulia Liverpool. Nirudi kwako, hayo tu, Kenneth Bwire.
Asante, najua ni shabiki wa Liverpool. Kila laheri, mimi napambana na hali yangu Emirates. Tumechapwa weekend, tukachapwa wiki, sijui itakuweje. Taarifa za spoti hakuja jamvi la duniani leo kwa wote walioshiriki kufanikisha. Naitwa Kenneth Bwire, usiku mwema.